Simba wameshahamisha makazi yao na sasa tunavyozungumza hivi sasa tunaweza tukawaita wakojani kwa maana wapo kule visiwani Zanzibar. Wameshaweka kambi kule Zanzibar na wanaweka mazingira vizuri kwa ajili ya kuelekea mchezo wao dhidi ya Stellenbosch utakaopigwa tarehe 20. Simba mapema sana wameshafika kule ama wameshatangulia. Sasa kwa upande wako tuambie, mechi kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch itakuwa ni mechi ya namna gani? Ni mechi ya 50-50 au kuna mmoja atakuwa na asilimia nyingi za kuweza kufanya vizuri na kutinga hatua ya fainali?
Bado ni mechi ngumu sana hii kwa sababu kwa timu zote mbili.
Kwa Simba au kwa Stellenbosch? Okay.
Kwa sababu mimi naamini Simba naweza akashinda hapa na akashinda na Afrika Kusini. Stellenbosch ana uwezo wa kushinda hapa na kushinda Afrika Kusini vile vile.
Au kwa sababu Simba wamehama uwanja?
Issue sio kuhama uwanja. Ni timu ambazo zinatoka ukanda mmoja.
Kusini mwa jangwa la Sahara.
Unajua hizi mechi kama mmefuatilia vizuri hizi mechi za kimataifa, timu ambazo huwa zinatoka ukanda huu mmoja, mechi wakikutana inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu kwa nini? Kwa sababu falsafa ambayo wanatumia kucheza Simba haitofautiana na falsafa ya Stellenbosch. Stellenbosch na Simba style ambayo wanacheza zinafanana. Yaani yes, kasi, yani ni soka lile lile tu, inaweza kuna vitu vichache tu inaweza kuwa wanapishana.
Pasi nyingi wanazidiana. Okay.
Yes, lakini mpira wao ni ule ule. Kwa hiyo mechi yoyote ambayo wanakutana ni lazima kila mmoja anamjua mwenzie vilivyo. Ligi ya Tanzania inaonekana sana, ina maana Stellenbosch anaijua vizuri sana Simba.
Yes.
Upande wa pili nao Stellenbosch wanajulikana kwa Simba. Simba ina mwalimu wa South Africa. Yes.
Na sio mwalimu tu, walimu wao wote isipokuwa Matola.
Wote. Ehe. Ina maana wanaijua vizuri sana, wanaujua vizuri sana mpira wa Afrika Kusini, wanajua tunatakiwa tuingie na kodi hii ili tuwafunge. Ukisema issue ya kuhama uwanja, basi hata hao jamaa nao ni vile vile, kwa sababu hata wao wenyewe watatumia ule uwanja wa DHL ama Athlone Stadium.
Okay, wanahama uwanja na wao.
Hawatautumia, watahama pia, kwa sababu itabidi wahamie Moses Mabhida.
Uwanja mkubwa kabisa ule.
Ule uwanja wao wa ule wa Green Point pale utakuwa unachezwa mechi ya rugby.
Timu ya taifa itakuwa pale.
No, sio timu ya taifa, ligi. Unajua ligi ya rugby ya Afrika Kusini inashirikisha kutoka timu, yani ni ligi ambayo imejumuisha timu kutoka Amerika Kusini, kule Argentina, kuna kutoka Mexico, yani kuna, yani ligi ya rugby ya kule ni ligi ya nchi kama 4 hivi.
Zote ziko pale. Yaani ni kama ilivyo AFCON.
Ehe, ni ligi kubwa ya rugby, alafu ina pesa nyingi.
Sawa sawa.
Kwa moja ya viwanja ambavyo vinatumika ni DHL, uwanja ambao Stellenbosch
Wanautumia kama uwanja wa nyumbani.
kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu wao wakiwa nyumbani wanacheza kule kule Stellenbosch. Stellenbosch ni Cape Town pale pale, isipokuwa ni pembeni pembeni huko kwenye mashamba ya chai kuna chuo kimoja kikubwa sana ambacho mwamba mmoja anaitwa Johan Rupert ndo anamiliki.
Yes. Ameweka pesa pale.
Ni chuo cha private hicho, ni bilionea huyo. Ambacho ni chuo ni chuo ambacho bwana Urugu ukienda kusoma pale kabla hujamaliza chuo kazi umepata.
Ambaye si ndio bosi wao yule.
Duniani kinajulikana.
Hicho chuo cha John Rupert.
Yani wewe ukishaingia pale, umeenda kusoma mambo yako haya sijui ya Mascom nini, unapomaliza tu utasikia CNN, CV yako ishatumwa CNN. Wanapiga simu tu wewe.
Bwana huyu ametokea chuoni kwetu.
Aje tu hapa.
Jambo limeisha.
Imeisha.
Sasa MWAYOMBO, wewe unasema kwamba mechi hii ni 50-50, kwa mechi hii ni ngumu kwa timu zote mbili. Tuanzie hapo, ndani ya dakika 90 ugumu unatokana na nini? Uhitaji wa mchezo, vikosi walivyonavyo, au kitu gani ambacho kinafanya mechi hii kuwa ngumu?
Yani mimi kwangu ni mechi ngumu ndani ya dakika 90, lakini ni mechi ambayo Simba ipo kwenye mizani yao. Sawa? Unajua mimi nimefuatilia tangu, yani kufuatilia kwangu mpira nimegundua kitu kimoja. Asilimia kubwa media za Tanzania, mashabiki wa soka Tanzania na waandishi wanapenda sana kuidogosha Simba.
Wanaiona Simba ni timu ndogo.
Wanaiona Simba ni timu ndogo. Mimi kuna mshikaji wangu anaitwa Emi Sports. Emi ni mwandishi wa habari wa Nigeria kule. Huwa anatokea tokea hata Super Sport mara nyingi sana.
Okay.
Yule jamaa ananiambia Nigeria Simba inaonekana ni timu kubwa sana. Yaani Simba Nigeria unavyoichukulia, sawa kuna timu kubwa kuliko Simba hapa Afrika, lakini Simba imewekwa kwenye level za juu sana. Umeona?
Kwao kule Nigeria sasa.
Ehe. Lakini sisi Tanzania Simba huwa tunaichukulia kawaida. Miaka yote mimi nimefuatilia hichi kitu.
Si ndio ile tunasema nabii hakubaliki kwao.
Ehe. Kwa sababu yani wewe fuatilia, mfano Simba anaweza kana anacheza na Al Hilal. Watu wote watakuwa wanaamini Al Hilal atamfunga Simba. Lakini Al Hilal ikicheza na Yanga watu watasema Yanga atamfunga Al Hilal.
Hayo ni maisha ambayo yametengenezwa kwenye nchi ya Tanzania, nimeshayafuatilia sana.
Kwamba Simba akicheza na Al Hilal watu wanaamini kwamba Simba anafungwa.
Yaani mfano Simba alicheza na Al Ahly nakumbuka.
Yes.
Akatoa sare ile mechi.
2-2 hapa.
Watu wakasema angekuwa Yanga angempiga ngapi huyu?
Angempiga 5, wakawa wanasema hivyo.
Yanga Al Ahly akaja kucheza na Yanga. Kilitokea nini? Yanga si ndio aliomba mpira uishe.
Yanga akaomba sare.
Aliomba mpira uishe ndani ya dakika 90. Sasa hayo ni maisha ambayo tumeshayatengeneza. Yaani Simba kila anachokifanya ni kawaida.
Tunaona ni kawaida.
Kwa sababu gani? Simba kwenye hii mechi za kimataifa wameshazoea kufanya vizuri. Wamezoeleka.
Okay.
Yaani Simba kinachowaponza watu wamewazoea kwenye hizi mechi za kimataifa.
Okay.
Simba huwezi kuniambia anaiogopa Stellenbosch kwa sababu Simba ameshacheza na timu kubwa kuliko Stellenbosch. Zile timu za Afrika Kusini haje kukutana na Mamelodi tu karibuni hapo.
Yes, amekutana na Kaizer na Orlando pia.
Amekutana na Kaizer, amekutana na Orlando. Zile ni timu kubwa kuliko Stellenbosch. Ina maana hata kwa uzoefu kwenye michuano zina uzoefu mkubwa Yes.
Kuliko Stellies.
Achana na historia, unajua timu ya Afrika Kusini kuitoa timu ya Misri sio story. Nilizungumza hata kipindi kile hapa. Kwa sababu unakumbuka wale yani Afrika Kusini ama Zamalek.
Yes.
Sio kutolewa na timu ya Afrika Kusini sio mara ya kwanza. Ama timu za Misri hizi. Hata Piramidi akitolewa na Orlando ama akitolewa sio story.
Au hata Ahly akitolewa na
Mimi kwenye hii mechi bado naipa nafasi kubwa sana Simba ya kushinda.
Lakini sasa hapo hapo MWAYOMBO, umesema kwamba kila anachokifanya Simba kwa hapa Tanzania mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wanaona kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa sababu watu wamezoea kuiona Simba ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Simba hivi sasa wako hatua ya nusu fainali, hatua ambao watu wengi waliisubiri mpaka wakawatungia jina wakawaita mwaka robo mwaka robo. Msimu huu wamevunja huo mwiko na sasa wako nusu fainali. Wamehamia uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Unaiona sasa nafasi ya Simba kuweza kufanya maajabu zaidi ya hapa walipofikia na kuweza kwenda mbali zaidi kama ambavyo kauli mbiu yao wanasema kwamba hatuishii hapa.
Unajua Benjamin Mkapa ni Benjamin Mkapa tu kwa Simba. Unapoitaja Lupaso, wachezaji wa Simba huwa wanasisimka miili yao. Yaani unapoizungumzia Benjamin Mkapa, wachezaji wa Simba wenyewe wanajua wanapoenda kwenye mechi za kimataifa nini kinaenda kutokea. Unapoitaja Benjamin Mkapa, wapinzani wa Simba wanapotoka huko wanafungwa nje ya uwanja.
Wanajua ni kitu gani kinaenda kutokea. Okay.
Wanakuwa na woga mkubwa. Yaani unapoitaja, unajua Simba wameifanya Benjamin Mkapa kuwa kama vile viwanja ambavyo kuna mtu anataja labda Santiago Bernabeu, Real Madrid, Camp Nou Barcelona, Anfield Liverpool, Allianz Arena, Bayern.
Allianz Arena, Bayern.
Yaani mtu anaamini kabisa hawa jamaa wakiwa kwenye huu uwanja ni lazima wafanye kile kitu wanachokitaka. Umeona? Ni maisha ambayo wameyazoea. Sasa unapowatoa hapa kuwapeleka Zanzibar, wanaweza kashinda ndio. Lakini Zanzibar haiwezi kuwa sawa na Benjamin Mkapa. Mimi naamini kama Simba alikuwa anashinda 4-0, anaweza kashinda 2-0, anaweza kashinda 3-0. Yaani ile mentality ya wachezaji, yani issue kubwa ambayo sasa viongozi wa Simba na benchi wana kazi ya kuifanya ni kuitengeneza akili ya wachezaji wa Simba wawaze kama bado wapo Lupaso.
Wawaze kwamba wapo uwanja wa Lupaso.
Yeah.
Sasa inawezekana vipi na wako uwanja ule wa Amani?
Inawezekana ni kuendelea kuwajaza sumu kwamba bwana uwanja huu wa Amani Simba na historia nao nzuri.
Ni wa kwetu. Ni uwanja wa kwetu pia.
Simba kwa siku za karibuni hachezi mara kwa mara Amani kwa muda mrefu, lakini anaenda kucheza.
Tangu
Ina maana hata fainali hii kwa jinsi ule uwanja wa Taifa unavyorekebishwa, hata fainali Simba hawezi kucheza Dar es Salaam kwa asilimia kubwa sana, atacheza tena Amani kivyovyote vile.
Okay. Kama akifanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali.
Kwenda fainali kwa sababu ile pichi si umeanza kuilanani pale, kuilalua pale. Ina maana ile pichi mpaka ije ikamilike sio leo, itakuwa ni msimu ujao tena.
Sio leo wala kesho. Okay.
Imekaa sawa. Itakuwa ni msimu ujao.
Sasa MWAYOMBO anasema msimu ujao, wakati watu tunasubiri kuna mechi hapa ambayo iliota mbao hapa tunaisubiri vipi tena hapo?
Ile mechi nayo inaenda kupigwa Amani ile. Ile isubiri.
Haya bwana, tuendelee na hiyo ya Stellenbosch na Simba.
Kwa hiyo sasa mimi naamini kwenye uzoefu, yani kwa upande wa njia, hizi timu zote mbili zinafika nusu finali kwa mara ya kwanza, ila Simba na uzoefu wa kushiriki mara kwa mara. Ndio maana mimi kwenye hii mechi nina 99% Simba anashinda
Kwa hiyo 1% ni Stellenbosch kwenye mechi ya kwanza hii.
Stellenbosch. Kwenye mechi hii ya kwanza
Na Simba 99%,
99% Simba anaifunga Stellenbosch hapa Tanzania.
ushindi wowote
Ushindi wowote, iwe 2-1, iwe 1-0, 2-0, 3-0, ila ni ushindi wowote.
1-0. Okay.
99% Simba anashinda.